الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. صدق الله العلي العظيم. Tumefahamu kwamba neno wahi limetumika katika Qur'ani mara nyingi sana, katika aya nyingi, na katika matumizi ya Qur'ani kulitumia neno hili limetumika katika maana nne. Maana ya kwanza ni maana yake ya kilugha, nayo ni ishara ya haraka na ya siri. Maana ya pili imetumika kwa maana ya ghariza, na nimeieleza, tuweza tena kuzirudia. Mara ya tatu imetumika kwa maana ya ilham, kama wa auhaina ila ummi Musa. Maana ya nne, Qur'ani imetumia neno wahyi kwa maana ya ujumbe unaotoka kwa Mungu kuletewa binadamu kupitia mwanadamu aliyetaguliwa huitwa nabii au huitwa rasuli. Kwa lugha nyingine, wahi ni mawasiliano kati ya ardhi na mbingu. Ardhi si maana ya kimatiria wala mbingu, kama anapozungumza Ayatullah Ash-Shahid Mutahhari katika kitabu chake An-Nubuwatu fil Quran, alipokuwa aueleza wahi anena, kabla sijazungumza nataka kuwaomba musafishe fikra nyingi za jongo tulizonazo katika akili zetu. Sema wengi katika sisi, hususan awami nas, wana fikra wakitaka kutasawar hii kazi ya kuletwa wahi, kuja wakabuni fikra kwamba Mungu ketizie mahala pa juu na mwanadamu uko ukutini wapi? Ardhini. Na Jibrili akata masafa ya safari ndefu kutoka kwa Mungu mpaka kufika kwa nani? Kwa mtumi, kuja kumletea wahi. Sasa fikra hii atakaisahihishwe, haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu ilikuwa hawezi kumfikia mtumi wake, uko mbali kimasafa, ni kama wewe unapotuma parcel yani. Uko mbali na mtumi, uko mbali na Jibrili ameingia kati, ni mfanyakazi wa posta, kutukua barua huku akizipeka huku. Mawasiliano na ukusudia hapa si mawasiliano ya kimasafa, ni mawasiliano ya sampuli nyingine. Wajua, waweza kuwa kitu Karibu nacho sana, lakini huwezi kucommunicate nacho. Yaweza kuwa kiketizie pambizoni mwako, lakini huwezi kuwasiliana nacho. Na yawezekana ikawa kitu kiko mbali sana na wewe kwa maelfu ya kilomita na ukawasiliana nacho. Ugumu wa mawasiliano na urahisi wa mawasiliano leo hauelezwi tena tu peke yake na masafa. Naam, sikatai, masafa ni sababu moya ama ni kizingiti kisihi tukiamkue kilichokifanya mawasiliano yawe magumu. Sababu mimi niko hapa, mwenzangu uko wapi? Uko Mali. Ni ngumu kuwasiliana. Mimi niko hapa, mwenzangu uko Mombasa, ilikuwa ni ngumu kuwasiliana kwa sababu ya umbali. Sharti katika mawasiliano mwe wamuona au wamsikia au wamdara. Kisha kukaitwa zombo za kukufanya uione picha ya usomuona, wala humuoni yeye, wamuona kwenye TV. Uisikie sauti ya usiye muona. Kama leo hizi zombo za mawasiliano hizi zimekuja kukava gap ya kimasafa, lakini haijamaanisha kwamba masafa peke yake ndiyo yalikimnyima mtu kuwasiliana na kingine. Leo kama Waislamu sisi tunaamini kuna kiumbe huitwa malaika. Kama Waislamu leo, kama Waislamu sisi tunaamini kuna kiumbe huitwa jini, na Qur'ani yatuambia kila mmoja katika sisi ana malaika wawili wamfuete kuvulini na wapi na kushotoni, sio? Raqibun atid. Kwenye Qur'ani imetuambia hiyo. Sisi tuamini malaika wako na sisi, lakini huwezi kuwasiliana nao, na uko karibu, uko kuvulini kwako na uko kushotoni kwako. Hako Mombasa wala hako Nairobi wala hako Mkomani, uko kuvulini. Raqibun, na uko kushotoni nani? Atid. Lakini huwezi kucommunicate na wao. Kwa hivyo tatizo la kuwasiliana na malaika wa kufueteo wewe sana dakika si masafa. Tuje katika Lailatul Qadr na hizi siku zake. Mwenyezi Mungu atuambia inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, sio? Wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, siku ile huteremka maelfu na mamilioni ya malaika katika ardhi. Bali baadhi ya mufassirina na riwayat zanena kuwa hakuna nafasi ya kuweka nyayo katika ardhi kwa malaika wawezoteremka. Malaika ni wengi sana, hakuna nafasi. Lakini hatuoni sisi kusongamana wala tumeseta malaika, sio? Unaona katika baadhi ya khutba inshallah, katika Mungu akitupa uhai na uzima tukikamilisha Ramadhani salama salimini, katika khutba zinazozungumzwa kuhusu Idi ya mfungo kwanza, katika khutba nena riwaya kwamba siku ile ya Idi ukiamka kuya kuswali Idi ni mithili ya siku ya kufufuliwa. Ya kufufuliwa, siku ya kuchukua result, siku ya kugraduate. Na swala ya Idi ni sherehe ya kugraduate hili zoezi lililofanywa Ramadhani kwa siku 30. Yani sisi tumekwenda kwenye kozi ya siku ngapi? 30 ama 29. Sasa siku ile tumemaliza, Mwenyezi Mungu ametaka tuje msikitini, sherehe yetu ya nini? Ya takharuj, ya kugraduate ifanywe hapa msikitini. Na kabla ya kwamba tumeze kupata certificate zetu, tunataka kwenda kwenye maisha, kwanza tupige koromo katiti hapa, tuje tusimame mbele ya Mwenyezi Mungu, tupige takbiri zile kila aina, wapigao sabaa kabla, wapigao baada, kwa ikhtilafu, lakini almuhimu sote tupiga nini? Takbiri.
Takbiri zile ni kutukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwamba hii shahada nilotoka nayo katika mwezi wa Ramadhani mimi nitaitumia inavyotakikana katika shughuli zangu. Sasa siku nitapotaka inshallah nitakuja kuisherehe katika khutba ya Eid, Mungu akitupa uhai na uzima. Hadithi yatuambia milango ya misikiti siku ya Eid huwa hakuna nafasi ya misongamano ya malaika. Pale tukimaliza kuswali twatoka sasa misikitini, huwa katika milango ya misikiti kumeaa malaika, na huwa wakitupa congratulation na taasia kwa wale walotoka na shahada lao nzuri, malaika huwa wakiwaambia hani Allah. Na ule shetani alomgia kwa huku akamgia kwa huku, akavuta saumu pale, akajepa pale, akatumia kibaya pale, au ala kulli hal alifunga lakini uzivu, hakusoma, hakuswali, hakunini, akaunti yake huwa ni nini? Ni ndogo. Huwa wakiwapa taazia, lakini hatuwaoni, hatuwezi kucommunicate na nani? Na wao. Sasa tatizo linalotufanya sisi tusiweze kucommunicate na malaika ni masafa? Si masafa. Uko kuvulini kwangu, uko kuna kushotoni kwangu. Kwa hivyo kuna sababu nyingine mbali na masafa, kuna na nyingine. Majini pia ni viumbe wako, watembea, wako katika ardhi, hatuwaoni, hatuwezi kuwasiliana na wao, na hata wao wakitaka sisi tuwasiliane na wao hudhihiri kwa umbile lifananalo na sisi, sio lifananalo na wao. Sasa tatizo la wahi lisiangaliwe kimasafa. Mimi napenda isahihishwe fikra hii, isiangaliwe kwamba Mungu uko mbali na mwanadamu uko mbali, na katikati kuna masafa marefu, anaotembea masafa haya nani? Jibrili. Usiuangalie wahi kwa nadhara hii, utakuwa uangalia makosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu uko karibu sana na sisi kushinda kitu kingine chochote. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wakikuuliza waja wangu, ambiwa Mtume, wakikuuliza waja wangu anni, kuhusu mimi, fa inni qaribun, Mwenyezi Mungu asema mimi niko karibu sana na wao. Sasa masala si ya nini? Si ya umbali. Masala ni ya kukosekana wanavyoita wana filosofi asinkhia. Vitu zikitaka kuwasiliana ni lazima kitu cha kwanza kuwe na masafa, litatuliwe tatizo la masafa na teknolojia iweze kutatua tatizo la masafa. Pili ni kuwe na sinkhia. Sinkhia sijui ni fasiri vipi Kiswahili, lakini kwa takriban kuwe na kuoana kati ya kinachotaka kuwasiliana na tunachotaka kuwasiliana nacho. Ikiwa kuna kupishana kiasi kikubwa, kukosa communication. Mathala, malaika ni kiumbe amemuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nurani, wanavyomweleza mwenyewe ni makhluqat mujarrada, hawana mwili, hawana material, si mada, ni nur peke yake, ni power. Mwanadamu ameumbwa ni kiumbe gani? Jismani. Sisi tunaona mwili umetufunga, tuko kwenye jela ya mwili. Sasa kuweza kuanzisha mawasiliano baina ya kiumbe ambaye ni nurani na kiumbe ambaye ni nani? Ni jismani, wanasema hakuna nini? Hakuna sinkhia.
Kwa sababu wewe wakati wowote ukitaka kuwasiliana, jitaamali, zombo zako zote unazozitumia katika hali ya kawaida ni jismaniyat, zombo za kimwili. Kama nyinyi sasa hivi ma communicate na mimi hapa, na mimi na communicate na nyinyi kupitia nini? Macho mniona, kupitia nini? Masikio mnisikia, kupitia nini? Ulimi ndio mimi nanena na nyinyi. Na hizi zote ni zombo za kimwili. Sasa kitu ambacho hakihukumiwi na mwili na hakina zombo za kimwili, utacommunicate nacho vipi kwa macho na masikio na mikono na ulimi? Sasa hili pia ni tatizo. Chaweza kuwa kiko karibu sana na wewe, lakini hukioni, hukishiki, hukidari, hukinuki, hukisikii. Sasa utakithibitisha vipi? Sasa ni lazima mawasiliano kati ya wewe na kile yatumie chombo aina nyingine. Haya nitakuja kuyaeleza. Na ndio hapa Mwenyezi Mungu auita, akiita chombo cha kupokelea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni moyo. Si moyo ule unaopampu damu, si moyo kwa maana ya kipande kile cha nyama kiliyoko ndani ya kifua kinachopampu damu. Ni moyo ni chombo cha maarifa ambacho mwanadamu hajakitumia, si akili, chombo maliki, bali akili na hizi. Chombo hiki twaweza kukiamkua ni chombo cha ziada baada ya Mungu kukupa zombo za kihisia. Akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, sio umezaliwa wewe ukiwa sufuru, waraka mweupe, hamna kitu, kisha ukaanza kutumia hisia. Waja'ala lakumus sam'a wal absara, ukaja mpaka ukatumia akili. Kisha hufika wakati ukiweza kuilelea hii nafsi, ukailelea, ukafika kwenye marhala ya takwa, hupasuka chombo hiki cha maarifa. Kikipasuka chombo hiki kupitia malezi ya kujilelea na kujiepusha na maasia na mpaka mwisho, Mwenyezi Mungu hufungua ni kama channel ya kuwasiliana nayo, na si kwa mitume peke yake, hata kwa watu wa kawaida, ingawa watu wa kawaida hawapoi wahi. Ndio ile wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu atawaelimisha. Watu huchanganyikiwa hapa, huona usende madrasa, wewe ukiona takwa utapata elimu. Elimu hii utakao kuipata hapa si elimu ya nahau wala ya sarfa wala ya nini wala ya balagha wala ya fiqh, ni elimu aina mbali ambayo Mwenyezi Mungu mwisho hukuinua. Ittaqu firasata almu'min fa innahu yanzuru bi'aini llah. Ufika wakati ule mwanadamu ambaye ameshafungua mawasiliano haya yuwaona kwa macho ya Mungu. Ndio utasikia watu hesabu zao hazikosi. Kuja tukajiuliza, wakinena huwa, wakinena huwa, na ziko katika hadithi zitu hizi, si mimi ninenazo. Hadithul Qudsi maarufu, Mwenyezi Mungu anena, hawati mja wangu kujikurubisha kwangu kwa faradhi, sio yeye pakanena ukisonga kwangu dhiraa nitasonga kwako, ukija yani wewe wayavunda sasa masafa yale ndio yanena mimi, si masafa ya kinini ya umbali, ni masafa ya kujaribu ile adamu sinkhia, kwa sababu Mwenyezi Mungu si jism, si mwili, hana material, hana mikono, hana mato, na wewe uko kwenye mwili. Vipi utaasisi mawasiliano kama mwanadamu? Lazima uvunde hii mipaka hii iliyowekwa hii, na mpaka ni mwili, na mwili kuivunda mipaka ni kuitoa ruhu.
Iliyoko ndani ya huu mwili ukaipa nguvu ikawa powerful kushinda huu mwili, ili huvuka mipaka ya mwili ikacommunicate na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kupitia nini? Kujilelea. Ndio Mwenyezi Mungu asema ukijisongesha kwangu faradhi ufanya, Mwenyezi Mungu hukuleta karibu. Ukaongeza za sunna, ukawa ni mtu ukaenda ukaenda mpaka mwisho asema Mwenyezi Mungu hubadilika, ikawa mimi ndio ito lake anaoonea, na mimi ndio ulimi wake anaonenea, na mimi ndio mkono wake anaoshikia, na mimi ndio guu lake anaendea. Kwa maana maneno haya nini? Si maana kwamba Mungu hubadilika akawa maguu yetu, ni maana hufika wakati ikawa mato yangu hayaoni isipokuwa atakacho Mwenyezi Mungu kionekane. Ikafika wakati ikawa masikio yangu hayasikii isipokuwa atakacho Mwenyezi Mungu kisikiwe. Ikafika wakati ikawa mikono yangu haishiki isipokuwa atakacho Mwenyezi Mungu kishikwe. Hii ni maana ile ruhu imeweza kufungua mawasiliano. Yataka tarbia. Na ndio utamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbali kujilelea peke yako haitoshi, kwa sababu kuna tofauti ya daraja. Utaweza ukapata communication na Mungu, lakini haina nguvu kama ya wahi. Sasa Mwenyezi Mungu wale mitume aliowataua ambao atakawaje juu, wale wana juhudi yao, wana na pondo ya Mungu. Na hapa watu wengi ndio hutatizika, wana juhudi zao, si majuburini, lakini juhudi zao peke yao hazitoshi mpaka kutiwe na nini? Na pondo. Sasa ndio utaona Mwenyezi Mungu wale hata kutoka hazijatukuliwa mimba zao, kwa sababu weza kuwa kuna athari saa nyingine ya mimi kukosa mawasiliano na mbingu kwa sababu ya kosa lililofanyika mimi nikiwa matumboni. Hapa ndipo watu watakawa na hadhari sana. Na mtu asiniambie nimekosa nini, mimi sizungumzi madhambi. Tukua mfano, waliyadhu billah, mtu amekunwa tembo. Baada ya kunwa tembo ametubia, tauba ya kisasa, Mwenyezi Mungu amemkubalia tauba yake. Wanazuoni wasema toba hufuta athari za dhambi za akhira, haifuti athari za dhambi za dunia. Hapa watu watakuwa na hadhari sana, haifuti tauba. Yani ile kiungo cha iskar kilongia katika damu kikiwa kina athari zake, kitafanya katika damu yako, kitaendelea kufanya hata baada ya kutubia. Tumeelewana vizuri sana? Kikiwa kina athari, kitaathiri akili yako, kitaendelea kuathiri hata baada ya nini? Kutubia. Tauba itafuta, Mwenyezi Mungu hatakuadhibu siku ya akhira kwa kufanya tendo lile, lakini haifutwi athari takwinia za mambo hapa duniani. Kwa hivyo ikiwa kwa muda mrefu, nape mfano tu, mtu mzima, sitaki kumtaja jina, lakini kitu kimetokea wapi katika watu wako karibu sana na sisi, alikuwa ni mvutaji sigara, mvuta sigara miaka mingi, ikafika wakati akaamua kuwacha sigara na akawata. Baina ya kuwata mpaka hili tukio nitakalokulieleza takriban miaka 15. Imepita miaka mingapi? 15 kutoka awate sigara. Waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atulinde, mwenye pap akapata maradhi mabaya, kaonekana kama athari za kansa. Haina haraka na sigara, alikuwa amepatikana mahala pengine, sipo mpataka, akaenda hospitali akafanyiwa checking na madaktari, wakaiona haiko serious hivyo, wakampa dawa, kisha wakamwandikia miko. Katika miko alizomwandikia yule daktari alimwambia zitu za takauwate, akamwambia lazima uwate sigara. Daktari ameandika kwenye nini?
Lazima ufanye nini? Uwate sigara. Nakwambia mimi daktari miaka 15 sasa hivi unavuta sigara. Nakwambia la, damu yako yanena wewe uvuta sigara. Yani nicotine aloiona ule daktari katika checking alomfanyia baada ya miaka mingapi? 15 iko kwenye damu yake, yaonesha kana kwamba huyu yau sasa atoka kufanya nini? Kuvuta sigara. Huu ni mfano nawapa. Sasa angalia, amewata sigara kwa miaka mingapi? 15. Athari ya sigara na nicotine na nini bado iko kwenye damu yake, kama bado yuwavuta sigara mpaka leo. Sasa lau hii kwamba sigara sio nitakapo mimi, kuna mjadala ni halali wala si haramu. Napotaka mimi ule ulevi ulotumiwa salam kwa muda, kisha mtu akawata akatubia, lau yachekiwa damu yake kwa muda wa miaka mingapi itabaki mpaka kusafishika ile? Labda afanyiwe ile, siku hizi huambiwa nini ile mtu kutolewa damu yote kisha akatiwa damu nyingine. Sasa toba haifuti zitu hizi, watu sharti wayue tauba haifuti. Sasa wakati mzazi, nataka kufika hapa mimi, hususan mzazi wa kike na hata wa kiume, wendapo kukatumiwa ulevi na mtoto uko wapi? Uko matumboni. Ulevi ule wamuathiri ule kijana matumboni. Usiniambie lakini ustadhi huyu atakwenda kuadhibiwa, haendi kuadhibiwa, lakini wamnyima nafasi ambazo aweza kuzipata katika daraja za kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ule ulevi waweza kusaidia ukaingia kwenye damu yake, ukaivunda makali ruhu yake isiweze kuwasiliana na Mungu. Na hii ndio maana ya ile hadithi watu watakawaifasiri sana, ashaqiyun am sa'id. Ile mtoto akiingia matumboni, akishakufika mwanzo siku 40 huwa ni nutfa, kisha siku 40 akawa nini? Alaqa, kisha baada ya siku 40 akawa nini? Mudgha, kisha siku 40 akafanya nini? Kasauna al'idhama lahma, kisha hutuma malaika toka tone la manii, kipande cha damu, kipande cha nyama, akatukua shape sasa ya mwanadamu na mifupa na nyama. Akishakutukua shape, Mwenyezi Mungu hutuma malaika wawili, sio hadithi inavyotuambia? Wakenda wakamwandikia umri wake, riziki yake, sijui nini yake nini yake. Cha mwisho wakamwandikia ni nani? Shaqiyun am sa'id. Sasa watu wengi hii hadithi huifasiri shaqi ni kafiri au ni Muislamu, yani kafiri kutoka matumboni kwa mamake, Muislamu kutoka kwa matumboni kwa mamake. Sasa ikiwa shandikiwa ni kafiri, Mungu anaenda kumwadhibu nini? Na yeye ashamwandikia kutoka matumboni nani? Ni kafiri. Said, yani saada katika lugha ya Kiarabu ni happiness. Maana ya saada ni nini? Ni happiness, furaha. Na shaqa ni kinyume cha nini? Cha saada. Watu wafungue kamusi waangalie. Sasa mtoto aweza kusababishwa kuwa mlemavu na wazazi wake katika mimba yake. Sayansi imethibitisha leo hata masala ya mtoto kuwa bright na kuwa haelewi, akili yake mzito, kuna baadhi ya mambo mara nyingine huchangia yakifanywa na wazazi na yeye uko matumboni. Ni mbaya sana ukampata mwanamke mwenye mimba ukamshtua akashtuka, hatari sana. Si kwake peke yake, yaweza mshtuko ule ukamuathiri nani? Mtoto aliyeko matumboni, na ikasababisha mtoto ule akatoka na kasoro. Haya mambo yamethibitika. Ndipo ukaona Mwenyezi Mungu katika mitume, kwa sababu masala mitume hakutaki kuteswa. Wewe umefika kwa Mungu ala wasala, hukufika si mambo mwenye kunena, huathiri hutangulizi wala nini, huyazichungu wala huyazi nini sufuria. Lakini yule ni kiumbe amelengwa kwamba yeye atafikisha ujumbe wa Mungu unaowahusu binadamu. Hapo communication lazima iwe ya kihakika. Ndio utaona Mwenyezi Mungu amewalinda wazazi wa mtume, hata mtume. Wazazi wa nani? Wamelindwa.
Si kwa sababu ya wao, kwa sababu ya kuhakikishwa watakachokizaa kitakuwa nini? Kitakuwa salama. Kwa hivyo hakuna mzazi wa mtume alikuwa mlevi, huwezi kupata, huwezi kumpata katika silsila ya babake, babu yake. Asoma wewe katika nini? Katika Barazanji asemaje sahibul Barazanji? Nasabun tahsibu alula bihulahu, sio qalladatha nujumaha aljawzau. Mwisho akaendelea wa akrim bihi min nasabin tahharahu Allahu ta'ala min sifahi aljahiliya, itukuze nasaba ya mtume ambayo Mwenyezi Mungu ameitwahirisha na uchafu wa kijahilia uliokuwepo. Hakuna zina katika nasaba ile, hakuna ulevi katika nasaba ile, hakuna shirki katika nasaba ile, hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuhakikisha kiumbe kitakachokuzaliwa kupitia matumbo ya Nana Amina na kupitia uti wa mgongo, mai yatakao kutoka kwa nani? Kwa Abdullahi ibn Abdul Muttalib, yale yatakuwa ni mai safi, yataingia kwenye uzao safi, yatazaliwa kwa usafi, yataleleka kwa usafi. Isitoshe, na baada ya kuzaliwa hakutosheka Mungu kumwata mtumi kulelewa na Amina kwa miaka aloishi, au kulelewa na Abdul Muttalib kwa miaka aloishi, au Abu Talib. Aliakilishwa malaika special. Riwaya zatuambia malaika special kuhakikisha kumlinda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka ni kijana, asitetee, si kumlinda asianguke, kumlinda asitetee, kwa sababu hata kijana mtoto hana haramu wala halali, hata akafanya haambiwi umefanya maasi. Waona hizi najisi hizi, kula ni moja katika inaoichafua ruhu ya mwanadamu. Jana watoto sasa kumuona hula mara kumekojoa, ametunda kishata kimeanguka kwenye mkoyo, ametunda, amefanya nini? Amekila. Kwa kijana mtoto hakuna tatizo lolote, haimuathiri lolote, lakini kwa mtumi aliyelengwa atakikana awe na ruhu safi, kioo hakina tone, kireflect wahi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Aitwa malaika kumlinda. Kisha isitoshe, na ye mwenyewe alipokwisha kuanza kuona ishara kwamba mimi si mtu wa kawaida. Na hapa nitaka kuwaambia wale wanaonena kwamba mtume amepewa utumi hajui, utumi haukuwa surprise kwa mtume ha? Si surprise. Si masala aliamka siku ile amefikiria miaka 40 akavamiwa ghafla akaona yeye ni nani? Ni mtume. La, haikuwa surprise. Kwa muda wa miaka kadhaa ilikuwa yeye atawaka, ana matarajio kuna kitu chaja. Na dalili, soma sera, ilikuwa akitembea majangwani majiwe humpigia salamu. Majiwe, si wanatuambia tarikhi, majiwe yakimwambia assalamu alayka ya Rasul Allah, akiajibu wa alayka salam. Hayakuwa utumi, yamuita majiwe nani? Rasul Allah. Kisha utakunambia mtu huyo alikuwa hajui yeye, hajijua. Afungwa hirizi, mtoto wa miaka 7 miaka 8 amepelekwa jangwani, mamake wa kumlelea wa kumsondesha, mamake alikuwa akimpenda Halima Saadia, Mwenyezi Mungu amrahamu na amlipe mema kwa kumlea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halima alikimpenda sana Mtume. Siku hiyo ataka kumfuatisha na nduze kina Shaima sijui na kina nani alosonda nao, ende na yeye amwambia mama, na mimi nataka kwenda kutunga mbuzi, nataka kwenda kutunga kondoo majangwani, maisha ya kimajangwani. Halima hataki kumwepuka, akamtukua siku ile, akamuogesha, akamsafisha, akampaka mafuta, akamvisha nguo mzuri, mwisho akaenda akatoa hirizi akamfunga. Lengo lake Halima yeye, unajua wana itikadi, wewe ndio majangwani, ndio makokoni huko kuna ngoloko, sijui kuna nani, sio? Umenielewa? Sasa na yeye ana hamu, ataka kumfunga funga zitu, aende akamlinde mwana wa watu, mwana ampendao. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mama, la, Mimi nifunge vitu hivi. Hii kuna anilindao, silindwi na hizi. Mimi kuna anilindao, silindwi na hizi mimi. Mimi silindwi na hirizi. Kakataa. Kijana, maana huyo ajijua yeye ni nani. Isitoshe, ilipokaribia sasa zama, kama anavyotuambia mwenye tafsiri ya Kiswahili, sio za kuzawa tumwa mema, la mimi nilipokurubia zama za kuanza sasa mawasiliano yataka kufunguliwa sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda Ghari Hira. Unajua Ghari Hira maana yake ni nini? Alikuwa kila baada ya muda alikipotea. Si masala alikienda Ghari Hira kwa dakika 5 dakika 10, alikipotea kwa siku kadhaa. Alikiingia ndani ya jabali peke yake mpaka mkewe Nana Khadija akitoka kumzengea akimpekea chakula. Kule alikuwa akiketi, yasemekana huwa hataki kunena na mtu, alikuwa uketizie huabudu tu. Kuabudu vipi? Hunu ni mjadala mbali. Alikiswali, alikinini, lakini mimi ninachonena ilikuwa pale Mtume yuwailelea ruhu yake, yani yuwajaribu kuikuza ruhu yake iruke. Na haya mambo yamethibitishwa leo kwa practical jamani, na kwamba ingawa sisi hatuyaungi mkono fikra za kibodhi, lakini leo nendani ukawaangalie katika masala ya hukulo ile ya mayoga na nini, wale mbatu wanasema ruhu ya mwanadamu ina nguvu zaidi kuliko mwili, na ndio utaona mapigano yao yote ni mapigano hayategemei nguvu za mwili. Angalia tofauti mapigano si sinema tu, yale mambo kweli yale. Mapigano ya kihuku ni ya kuinua zuma na kuongeza kilo ya kina Tyson. Lakini kwenye itikadi za kibodhi kila ukiwa mwembamba, lakini akipiga hupiga kwa ruhu, lakini ruhu ile yeye ni mpaka ailelee. Ndio yale mazoezi wafanywa. Kama una mtu amekunda maguu ameketi kwa saa kinyaa, jaribu wewe anaomaliza dakika 5 utaikuna mara ngapi? Lakini ukiilelea utafika. Na ile maana yake, wajua maana yake nini? Ni kuupuza mwili, kuisikiliza roho. Sababu ile kukuna kuna ile mara ukonyeza hapa mara ukutambaa, ile ni kwa sababu bado mwili wako ndio umekutawali kuliko roho yako. Lakini lau utaendelea utaendelea utaendelea, ndio kufika wakati yule akaja akiingia ile akirakiz kwenye ile ruhu, akaja ndio kufika mahali ukamchoma asisikie. Asisikie, atachomeka lakini asisikie. Mpaka baadaye akajua kwa sababu ameuvuka mwili wake, ruhu yake. Ndipo pale afikapo mahali akapita kwenye moto, amevuka mwili wake. Na kuna mazoezi madogo madogo kuanzishwa. Wewe ala tukua jagi, kama unataka kufanya experiment hii kila siku, ukitaka kuitest ruhu yako namna ilivyo na tarkizi, chukua jagi la mai na tupa yenye mdomo membamba na jagi moja. Fanya mazoezi haya la kila asubuhi mara moja na usiku mara moja, hakikisha hakutawanyika tone katika kutia ile jagi kwenye ile nini, kwenye ile tupa. Wajua ukitawanya ni maana akili yako na ruhu yako imeondoka pale. Hakikisha ruhu yako haikuondoka pale, urakiz utawanya. Na hii hata kama zoezi ufanyishwa wale. Siko kwenye kunena hizi ndio, na ndio utakuta maana. Unajua maana la salata illa bi khushu. Kwa nini kwenye swala tukaambiwa tuwe na khushu? Nini maana ya khushu? Ni tarkiz. Ukiingia kwenye swala uwekeze mawazo yako pale. Kama ni ngumu, yataka kujilea jamanini, ha? Sisi huzanya tukanunua kenda sokoni, wengine kakumbuka nimeambiwa kipaita shuga mbalaya nyumbani ama hakuna. Wewe uko kwenye swala Allahu akbar na sauti, ukirukuu umekumbuka iwi kiazi sikupeka yo. Haya, umeinuka samia Allahu liman hamida. Mungu ameturuzuku vijana watatu, sijui nguo zao zaidi mara nitazitoa wapi. Sasa uswali, ukaswali, ukazanya, ukanunua, ukaenda supermarket, ukarudi, ukaenda kukubakishi la kufanya. Na wengine wakatazana mpira. So Kisha mwataka swala hizi zitubadilishe. Kazi ipo, kazi ipo. Kuna watu kama al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam alikuwa akiswali, watuambia wana historia, nyuni walikenda wakitua kwenye mwili wake walikifikiri kigogo, alipokikauka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikikeuka akikauka, akitoka kwenye mwili, yani ruhu ikaenda. Na swala ni mawasiliano na Mungu. Swala ni chombo kimoya cha kutengeneza mawasiliano yetu na Mungu. Lakini sasa sisi huwa tukaliwa changa, tukiikuza ile swala tukaikuza tukaikuza, ndio tutaweza kufungua mawasiliano. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akienda ghari Hira, sio kitu ile ilikuwa pale ndani, akiketi peke, akifikiri mambo ya Mwenyezi Mungu, akifanya ibada kwa lugha, akitayarisha roho yake kupokea nini? Kupokea wahi. Na hakuwa ni bid'a. Maanake leo wa magharibi wingi wameteremsha zita zao zote kuhusu wahi wa Mtume Muhammad, kana kwamba katika hii dunia amezodai mawasiliano na Mungu ni yeye tu. Yesu hakudai mawasiliano na Mungu, na Nabii Allah Musa hakudai mawasiliano na Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu alijibu hili, awaambia katika suratul Yunus, akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an andhiri an-nasa wa bashshiri alladhina amanu anna lahum qadama sidqin 'inda rabbihim qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin. Sema watu waona ajabu kwamba sisi tumempa wahi huyo. Kuna ajabu? Hakuna ajabu. Ajabu ni hini, ni sisi hatujijui, na materialism yatumaliza leo. Leo hata sisi Waislamu wengi ni materialism. Hii ruhu ambayo ndiyo sehemu muhimu katika mwili wetu, ndiyo sehemu muhimu katika ubinadamu wetu, haina kima yao katika maisha. Na ndio tumekuwa kushindwa kuzifahamu zitu zingi. Huwezi kufahamu. Na utanena sasa, utakuja vile vile kichwa, ule ni mjanga, ule ni mjanja, ule ni kadhaa. La, walikuwaje watu 300 wakashinda watu 1000 katika Badr? Walikuwaje ikiwa si nguvu ya ruhu? Walikuwaje juzi ndugu zetu wa Palestina, Hamas Sheikh, jiwe kwa ndege. Simefuatia 2008 Israeli imeitangilia Gaza, Hamas hawana hata silaha za kutosha, wakawatengeza kisawasawa. Ni nguvu gani ile? Na wapa watu kufanya mambo yake. Nenda kwa Hizbullah na Israeli katika harbu Tammuz, angalia zipimo za ulimwengu utaziona, ruhu imewaka. Na hizi system za kimaterial leo zimetawali ulimwengu, ndo zazidi kutumaliza. Kila mmoja uangalia mwili tu, kila mmoja uangalia nini? Mwili. Hatuna nafasi. Na tukija kwenye ruhu ni kama yale mathala utakuta twaona kama ni mambo ya kikutu, ni yale yale niliyowaambia yuzi mimi, mazoezini twafanyishwa mambo twayaona ya kawaida. Waangalie wale leo katika sisi mtu aweza kuamua kuingia katika taekwondo, atakwenda kufanyishwa mambo atakubali kuyafanya. Na wale wamebase philosophy yao katika yale wanaokufanyisha, waijenga ruhu yako, hawajengi mwili. Lakini katika dini yetu kuna mambo waweza kuona hayaeleweki, si ya mwili wako, yamelenga nini? Na kwa sababu sisi tuko mbali na ruhu hatuyaelewi. Sisi hatuwezi kuelewa maana Allahu Akbar, kwa nini niinue mikono? Hatuwezi kuelewa mara nyingine tukirukuu kwa nini tunene subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Hatuwezi kuelewa tukisujudu kwa nini tunene subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, kwa sababu ile si tomato wala si sambusa wala si chapati wala kwa ule nena wala si mtuzi wa kiwiwi. Lakini hii ruhu haili chapati, hii ruhu wala sambusa wala mkate wa sinia. Hii ruhu ina chakula chake mbali na ni hiki.
Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la. Sasa ukiendelea kuilisha ukailisha, ndipo pale napo inapofanya nini? Inaponenepa na inapojenga misuli na inapokuwa na nguvu, ikachallenge na mwili wako, sababu mwili wa kupeka kwenye shahawati, roho ya kupeka kwa nani? Kwa Mungu. Haya ndiyo ambayo nitasimama nayo leo, sitaendelea zaidi ya hapo. Na suala moja tu nimeulizwa, nimalize wakati. Mwenye kuuliza asema kuna aya katika Qur'ani imetwambia kwamba Mwenyezi Mungu alitunda amana akaipa mbingu na ardhi na majabali, mwanadamu akaja akaichukua yeye ile amana. Kisha ile aya imemsifu ule mwanadamu aliyoichukua ile amana kwamba ni mjinga. Sasa uliza mwenye kuuliza, ni ujinga upi uno? Kama ni aya iko, inna aradna al-amanata ala samawati wal arda wal jibala fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Wallahi hii aya yataka muhadhara kamili kuieleza. Baadhi ya maulama wetu wanena matatizo yote ya binadamu ulimwenguni hujibiwa na aya hii. Tatizo yote. Kwa nini watu hujefa? Iko kwenye aya hii. Kwa nini tuko nyuma kiuchumi? Iko kwenye aya hii. Kwa nini tuko nyuma kimaendeleo? Iko kwenye aya hii. Kwa nini, kwa nini, kwa nini kielimu tuko nyuma? Iko kwenye aya hii. Yasemaje aya kwa ufupi? Yasema Mungu alitukua amana. Wajua amana hapa ni ipi? Amana ya kuwatiwa mamlaka ya kuiendesha ardhi, khilafatul ardhi. Sawa? Si maana Mwenyezi Mungu alipoumba ardhi alitaka kumweka mtu atakuwa ni khalifa wake. Sasa huyo alotaka kuwekwa khalifa atakayekuendesha mamlaka ya ardhi niabatan anillah, atakuwa naibu wa nani? Wa Mungu. Eliambiwa mbingu utatukua wewe, ha. Ardhi utatukua wewe mwenyewe mamlaka hayo, kanena ha. Kwamba huku si maana Mungu aliketi na mbingu kaziambia ha. Kwamba hii nitaka tafsiri pia. Ni maana kimaumbile hazikuumbwa kuwa tayari kutukua mambo haya. Majabali yakanena haa, mwanadamu akanena mimi, wahamalaha al-insan, lakini kisha hakutekeleza amana hii. Na sababu ya kutotekeleza mwanadamu amana hii ni mambo mawili ya kimsingi. Kwanza ni uchafu wa kinafsi ambao kwa kiyazungumza sasa yao mpaka usafishwe. Pili ni uchafu wa kiakili. Basi ukitoanza na mwanadamu kumrakibisha katika nyanja hizi mbili, mpe utakachokumpa, atazidi kudidimia kwenye ufisadi. Mpe mali, mpe uchumi, utamzamisha. Mpe mangine, yatamzamisha. Mpe power, itafanya nini? Siasa itamzamisha. Pakuanda ni kumsafisha nafsi yake na uchafu na kumsafisha akili yake na uchafu. Uchafu wa nafsi ni akhlaqi mbovu, uchafu wa akili ni ujinga, kutokuwa na elimu. Innahu kana dhaluman jahula. Dhaluman yani dhulma nafsia, jahula yani dhulma aqliya. Kwa hivyo ndio utamuona Mtume alipokuja mwanzo hakuja kuambia ndoni tuzenge mbunge, ndoni tuunde serikali. Akija nena innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, yani kuondosha dhaluma. Pili akamwambia innama bu'ithtu muallima, yani kuondosha nini? Jahula. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim. Tazkia yapambana na dhaluman, taalimu alkitabi yapambana na nini? Na jahula. Huu ndio mfumo wa Kiislamu wa mabadiliko. Mabadiliko yoyote lazima yaanze kwenye education na kwenye nini? Nafsi. Zote mbili. Education pia peke yake haitoboi. Ikipatikana elimu, ikiwa elimu itukuziwe na nafsi bado zina nini? Zina dhaluma, ni elimu itatumiwa kuunda mabomu, kuiua sisi wenyewe. Ni elimu itatumiwa kutumiwa chemical kuunda yeye. Angalieni hiyo winga. Nimalize tu, kuna waka ni muhimu ambie. Ati leo kumeundwa tume. Angalia ni ulimwengu unapotekesha huu jamani. Kwa jina la maendeleo kumeundwa tume ya mawakili. Wamekwenda kotini.
Wataka kuifufua kesi ya kusulubiwa Yesu. Juma yafuatilia mambo haya. Imekataliwa Kenya, sio? Wamekwenda Hague na imefunguliwa faili. Sasa ala yatasawar hii aklia hii na mawakili, na itapoa nafasi katika media na watu watapiga maondo kila siku, waende wakafanya nini? Wasikize watu, fanyia brainwash hao watu. Sitaki kujadili mimi Yesu alisulubiwa au hakusulubiwa. Tujalie alisulubiwa. Miaka mingapi iliyopita? 2000. Mwenda kumshtaki nani? Sijui Italiani na Afghanistan, sio? Serikali ya Taliani na serikali ya Afghanistan. Na Israeli sijui na wapi. Na Taliani. Haya. Ndio kushtakiwa Palestina na Taliani. Sasa Palestina sijui Mahmoud Abbas ambao uko rais, sasa yao watachukua mzigo huu. Lakini angaliani ukuchu huu, hao watu ni makuchu, kisha utufanya sisi ndio makuchu. Ukuchu huu ufanywao hupigiwa kusi ulimwenguni na magazeti yote utawanya. Leo kwatakikana kuendewe Hague, kushtakiwe serikali zote. Kwa nini mamilioni ya watu hufa kwa ndaa katika ulimwengu na pesa ziko tele na patroli iko tele na dhahabu iko tele? Kwa nini watu hawaendi Hague? Kwa nini? Kwa nini leo katika dunia kuwe na mtu hufa kwa ndaa? Hakuna wafa kwa ndaa? Hakuna Kenya hii wafa kwa ndaa? Kenya haina pesa za kulisha watu wafa kwa ndaa? Hakuna Amerika watu walalao mabarabarani? Hakuna chokora Amerika? Wako. Amerika haina pesa za kuwa nini chokora mpaka itoe senti kupeka watu The Hague. Watutezea sisi. Na lihono katika dhaluman jahula. Ni upumbavu pia, ni ujinga, lakini ujinga uko ndani ya suti na nini na chai. Enda kushtaki Yesu. Sasa ikiwa huyo Mungu enda ukutetewa, si tuna nguvu?